Toka. Wanafunzi wakajua zile nguvu labda za ugali, zile nguvu labda za ubwabwa, wakamwambia, Mwalimu, ni watu wengi wanaokusongasonga. Kila mtu alitaka mshike Yesu mkono, kila mtu alitaka mshike angalau hata nguo yake. Kwa kila anapopita kila mtu anamgusa, lakini anasema hapana, pamoja na mguso huu, lakini kuna mguso mwingine umeingia usio wa tofauti. Manake yule mwanamke alikuwa na mzigo mzito, alikuwa na msiba mzito. Nimekuja nikutangazie, yoyote aliyekuandikia mauti, aliyetaka ufe, aliyokuwa anataka kuteketee, amini tu kwa Yesu, hautakufa. Imeandikwa Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana. Na wewe ukimwamini Yesu hutakufa kwa uchawi, hutakufa kwa uganga. Yesu atakuokoa, Yesu atakuponya, Yesu atakutoa. Amini tu Yesu aingie ndani yako, amini tu ndani yako Yesu akuokoe. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka amina, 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 amina ya Yesu. Weka amina, amina ya Yesu. Piga kigegele, wachawi wasikie, waganga wa kienyeji wasikie ya kwamba Yesu anapita kwenye anga hili, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anafungua. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Walipomwambia hivyo Bwana Yesu akasema, sihisi mguso mnaosema nyie, mguso wa rohoni. Hivyo hata Yesu akatikisika, maana yule mwanamke alikuwa na matatizo makubwa. Wakati huo binti yule alipoona ameponywa, akawa amesogea pembeni, anatetemeka, anaogopa, maana kilichotokea si cha kawaida, ni kikubwa mno. Kitu kilichomfanya atetemeke, ashangae, tatizo lake ni la muda mrefu, miaka 12 si mchezo, ni miaka mingi, damu zinamtoka tu, miaka mingi hiyo. Ndio maana yule mwanamke akaanza kutikisika, anaogopa lilompata. Yesu wakati anageuka, anawaambia naona nguzo imetoka. Akageuka akamwona yule binti, akamwambia jipe moyo mwanangu, imani yako imeponywa, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, enenda zako, usiwe na msiba tena. Yesu aliyomponya mwanamke huyu na msiba, na wewe anaweza kukuokoa na msiba ulionao. Ile misiba ulimwengu aliokuwekea, ile misiba ya huzuni, ile misiba ya kilio, akiingia ndani yako atakuokoa Yesu, ataondoa misiba na mateso katika jina la Yesu. Mwambie nako Yesu anaokoa. Sema tena, Yesu anaokoa. Mwambie nako Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Amini tu. Mwambie tena, amini tu. Waamini tu. Hata kama umetenda dhambi ya namna gani, walikuambia hautasamehewa, Yesu wa huruma yuko hapa, na ndio maana amekuletea neno lake ya kwamba yeye anaokoa, yeye anaokoa, yeye anasamehe dhambi, anaokoa. Kinachotakiwa ni kuamini tu ya kwamba uende kwa Yesu. Mwanamke huyu alichukua hatua akaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu aliamini tu, akamfutia dhambi zake zote, akaondoa msiba ule. Ilitakiwa afe, lakini mwana wa Daudi Yesu Kristo alipoingia kwake akamuokoa, akasema, binti yangu, ondoka zako uende, usiwe na msiba tena. Na wewe nakutangazia jioni ya leo, ondoka kwenye msiba, twendeni uzimani kwa Yesu, twendeni uzimani kwa Yesu. Kwake hakuna misiba.